Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Leo nataka niwape kisa kimoja kizuri sana. Kisa chenyewe nimekipa jina kwa Jaa Allah, Mwenyezi MUNGU amekuja. Utashajabu, Mungu huja vipi? Lakini usiwe na haraka, subiri kisha utajua Mwenyezi MUNGU amekuja vipi. Kisa hichi cha hadithia uhodari wa watoto wawili. Watoto kama hawa ilifikia wakauliza, Mwenyezi MUNGU ni nani? Yuko wapi? Yuwapatikana wapi? Ilikuwaje mpaka wakauliza masala kama haya? Familia moja iliyokuwa imekusanya watu watano maskini, wakaa nje ya mji. Familia kama hii ni baba, mama na watoto hawa wawili ambao hawajapitisha miaka 10, mmoja kwenye miaka 9, mmoja kwenye miaka 8, na nyanya yao mzaa mama yao. Familia ya kimaskini sana, hawana uwezo hata wa kutafuta chakula. Familia kama hii, mama akashikwa na ugonjwa ikawa hakuna budi, akapata waram khabith, uvimbe mbaya ndani ya tumbo lake, ikabidi hakuna option, hakuna alternative ila ni operation. Na kwa bahati mbaya, wajua saa ingine ugonjwa, hakuna ugonjwa mzuri, lakini saa ingine waweza kuwa ni mgonjwa uko kwenye sehemu mzuri. Hakuna ugonjwa mzuri, lakini ukiwa mahala facility za matibabu ziko, haimaanishi matibabu ndio yanaotibu, taufiki ya Mungu ndio inaotibu. Lakini tutoe ni mfano tu, hapa kwetu hivi sasa hali iliyo, hata mwenye senti huogopa kwenda hospitali, si ndivyo? Bado kuna watu chata kwenda msikitini, hata wenye senti huogopa kwenda hospitali. Ama sisi walala hoi hatuwezi kwenda hospitali. Tutafahamiane Kiswahili hapa. Kuna mtu anao uwezo wa kwenda lakini yuogopa. Kuna sisi wengine hata ule uwezo wa kwenda hospitali hatuna. Sasa twaogopa tusiwe wagonjwa kwa sababu hatuna uwezo wa kujitibu. Maana huku kwetu matibabu ndio biashara number one. Lakini kuna nchi free medical, free medicine. Wewe tu piga simu, ambalesi yaja bure, daktari utamwona bure, kama ni kutibiwa hospitali bure. Hapa kwetu kitu kiliobakia bure ni kimoja tu. Nini? Ha? Ha? Kuzikwa siku hizi si bure. Hizo nguo za corona hazipungui 60,000. Kilobakia hapa kwetu cha bure ni kimoja tu, kufa. Kufa ni bure. Kufa ni bure. Kule kufa kwako wewe ni bure. Lakini sehemu ya kufa yaweza kawa si bure, maana ukifa hospitali hutoki bure. Hospitali umekuwa huingii bure wala hutoki bure. Lazima utalipa advance ya kwenda kufa.
Ushawahi kumwona mtu yualipia kwenda kufa? Ndio hospitali, subhanallah. Tafadhali ya msikitini, ngao kifa utakufa bure, utazikwa bure. Baba kuona hali ya mke wake ni kama ile, kila akiangalia, sina hata ambacho kwamba mimi naweza kukiuza au kukiweka rahani ni mtibu mke wangu. Akamwambia mkwewe, mamake mkewe, wache mimi nende sehemu fulani, kuna ndugu yangu nikamuombe, asa henda akanisaidia, tukaweza tukamtibu huyu mwanao ambaye ni mke wangu. Basi akatoka mategemeo yake. Tusikize vizuri hichi kisa jamani. Ametoka, mategemeo yake ni ndugu yake. Mimi naenda kwa ndugu yangu, inshallah nikirudi tutamtibu. Safari zilikuwa za kalifu mwendo, kwenda pengine ni siku moja au siku mbili au siku tatu, kurudi siku tatu. Huku huyu mama kuwa mgonjwa, wenzake walikija wakimwangalia. Anayekuja umwambia Allah yashfika, Allah yatika alafia, Mwenyezi Mungu atakupoza, Mwenyezi Mungu atakupa uzima, Mwenyezi Mungu atakupa afia. Wale watoto wayasikia yale maneno, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza bibi yao, mama, nyanya, bibi, au kwa lugha ifahamikao grandma, huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Yuko wapi? Apatikana wapi? Akawauliza, kwa nini mwauliza swala kama hili? Asema kila anayekuja yuamtaja yeye, kila anayekuja kumwangalia mametu yuamtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi. Sasa huyu Mwenyezi Mungu ni nani? Huyu Mwenyezi Mungu uko wapi? Yuwapatikana sehemu gani? Nyanya akawajibu akamwambia, Mwenyezi Mungu ndio alotuumba sisi, Mwenyezi Mungu ndio atusimamia sisi, Mwenyezi Mungu ndio atupao sisi kila kitu. Huwapatikana wapi? Amwambia sehemu yoyote Mwenyezi Mungu yuko. Mwenyezi Mungu hafungamani na sehemu. Hakuna sehemu utasema hii ya Mungu. Kila sehemu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimtaka, ukimuita, ukimuomba yuwakusikia. Wale watoto wakaona njia rahisi, wakajua kwamba ukitaka kuwasiliana na mtu utafanya nini? Utamwandikia barua. Zamani alikuwa hakuna simu. Wale watoto wakaenda dukani wakanunua bahasha, wakanunua na karatasi, wakaandika kutoka kwa fulani kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Wakaandika maombi yake, twakuomba Mwenyezi Mungu, njoo wewe tu ndo waweza kutuponyea, kutupozea, kutuinulia huyu mama yetu. Hakuna mwingine isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo sisi twakutarajia wewe tu, tafadhali Mwenyezi Mungu njoo tupozee na sisi huyu mama yetu, hali yake si nzuri. Na nyanyetu ametuambia hakuna anayekuomba wewe ila wewe humsikiliza, na sisi twakuomba tusikitikie na sisi huyu mama yetu. Wakaifunga ile bahasha, wasiandike address kule ndani wameandika, lakini nje wasiandike address, wasiandike chochote. Wakaifunga ile bahasha, wakaipeleka posta. Mwenye kuchukua zile bahasha kuangalia, barua hii atakwenda Mombasa, barua hii atakwenda Malindi, barua hii atakwenda mahala fulani, barua hii atakwenda mahala fulani, barua hii atakwenda mahala fulani. Akakuta barua haikuandikwa chochote. Akamuuliza mwenzake, hii yamaanisha nini sasa? Mtu alete barua tu aitie bila kuandika address. Wajua tena lugha zingine, mtu huyu ni upumbavu gani huu? Huu si ni ushenzi tu. Yule mwenzake akamwambia labda atakutuchezea, hebu tuifungue tuangalie hii barua imeandikwa nini, ifungue. Akifungua akisoma ile barua kutoka kwa fulani na fulani, miaka yetu ni kadhaa na kadhaa, kwenda kwa Allah. Barua hii tuipeleka kwa nani? Allah. Ombi letu kwako wewe Mola wetu, tuna mama yetu ahitajia matibabu, ahitajia operation, na sisi hatukuona yoyote ambaye kwamba astahiki kuya kutusaidia huyu mama yetu ila ni wewe Mola wetu. Yule aliyokuwa mkali kuona ile barua kwamba ni dharau, akaanza kulia, machozi akamtoka. Huyu bwana mwenzake alimwambia hebu ifungua, mbona tena imekuwa nkulia, ni yako wewe hiyo barua? Asimjibu, akampa. Yule alopewa mwenzake naye akisoma akalia. Jamaa wakaona leo ajabu, hawa walia, siku zote tuko nao kazini hawajawahi kulia, kulikoni leo walie? Jamani, ni muna nini? Aulizaye wapewa barua, yuwalia. Meneja asikia kilio kimeenea ofisini. Ye jamanini, kuna habari gani? Kumetokea nini? Meneja apewe barua. Meneja akisoma ile barua kalia zaidi. Meneja akasema, nawaomba kila mmoja wetu tuwachangie hawa watoto. Hawa wamemlilia Mola wetu, ambao sisi zengine hufikiwa na matatizo, hakuna anayemkumbuka Mola wetu. Atamkumbuka bosi wake, atamkumbuka ndugu yake, atamkumbuka rafiki yake. Mwisho akikosa option zote ndo haya, mmemwatia Mungu. Yani Mungu ndio last option, ndio khiari ya mwisho, ndio chaguo la mwisho. Angalia hawa watoto kwanza tu moja kwa moja hawakuona mahala pa kupeleka kilio chao na maombi yao ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale watoto katika ile barua mwisho wakaandika, sisi tuko mahala fulani, twasubiri gari yako wewe Mwenyezi Mungu uje mchukue mametu mpeleke hospitali, twasubiri ambalesi yako. Manake wajua kwamba mgonjwa utiwa kwenye ambalesi. E Mola, twaisubiri hiyo ambalesi, tumekaa mahala fulani. Wakachanga pesa, wakaenda wakachukua ambalesi. Wenda hiyo sehemu hawawajui watoto. Ikitokea tu ambalesi, watoto Mungu ameshakuja, Mungu ameshakuja, hawaelewi miskini. Wao hawaelewi ni vipi. Wale watu wa posta, lakini ni posta hizo, usipeleke barua posta hii ya kwetu, sio baada ya kuletewa msaada ukaeletewa pingu. Wakajua ni hawa watoto, wakasimamisha, hii ndio gari ya Mungu. Akamwambia naam, Mwenyezi Mungu ametulainisha sisi, ametusakhirisha sisi tuje tumtukue mamenu tumpeleke hospitali. Huku baba ametoka kwenda kumtarajia ndugu yake, ndugu amwambia, wajua wewe siku hizi corona, umshikao shati ukuatia zifungo. Siku hizi za corona ukimshika mtu mashati atakuatia zifungo, upati chochote. Huku watoto wakimtarajia Mwenyezi Mungu tu, siku hiyo hiyo jawabu ilikuja. Ndugu zetu, hakuna wallahi atakayekuweza kukujibu wewe kwa namna utakayo wewe kama Mola wako. Mwingine yoyote aweza kukwambia basi shika hichi angalau haba na haba hujaza kibaba, ila Mungu hakupi kidogo akakwambia katafute na kwa wengine. Sababu Mwenyezi Mungu hapendi kusaidiwa wala hapendi kufadhiliwa. Ndo wenyewe wakatuambia hakuna imani nzuri kama imani ya watoto wadogo. Imani ya watoto wadogo, vitu viwili kwa watoto wadogo ni muhimu sana sisi tujifundishe. Kusamehe, maana hakuna haraka. Watoto utaona wamepigana hapo hapo, ukiwamuza basi samehe, nimekusamehe. Mwingine simsamehe bwana wewe. Wewe mtu mzima wewe umeweza kusameheana, wewe washindwa mwenye akili. Sasa mwenye akili hapo nani?
Kusamehe na imani. Wewe muite mtoto yoyote kama huyu, muulize, babako atakuletea helikopta? Babangu ataniletea na ndege. Babake hata kibiriti hawezi kumnunulia, lakini ana imani kwa babake. Lakini si watu wazima hatuna imani kwa Mola wetu. Usikie wewe angalia watoto wakikaa, mwambia babangu akwenda Dubai ataniletea ndege, mwingine anamwambia babangu mimi ataniletea SGR. Babako kazi hayapata kwa loko, lakini ana imani ya kisawasawa. Kwa nini sisi imani yetu kwa Mola wetu iwe ndogo? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.